Siku sana ile yangu kweli.
Nilikuwa sijaona eh. Ndo nashika simu hapa.
Kwa mjeuri siku hizi.
Mjeuri na nini?
Wewe uchike chike. Uko wapi?
Niambie, uko poa?
Iko poa, uko wapi?
Niko zangu nyumbani.
Uko kwako. Sawa mbezi sijui.
Magomeni?
Yapo Mbezi.
Eh, Mbezi. Nimesikia kama umesema Magomeni.
Jiandae na kufuata kutoka kwa mmeo.
Hey. Mume wangu mbe wa Zuchu. Unanitafutia matatizo.
Jiandae na kupitia hapo.
Ah, hapana bwana Tosi, mimi nimeolewa.
Ni bwana wewe. Unakwambia mimi tu nakupa. Mimi tu nakupa pupa. Leo huyu lakini pale kuna Zimbabwe mimi toshaongea naye bwana, ndio naye basi. Ukifika kubali mwenyewe ambacho wewe ukitaje mwambie. Mimi naamini safari hiyo, safari manake ukutana na majanga njiani kwa kujifunza wewe. Kwa makini kama mtu mafuta ili ufike salama. Kwa hiyo
Yaani bora hata kipindi kile ambapo alikuwa hajaoa. Sasa hivi mtu ameposti kabisa mwanamke wake kaoa.
sawa, wewe ndo shehe ufundisha ndoa kama mwana Diamond bwana wewe.
Mimi ndo shie wewe.
Yaani kama mwana Diamond.
Wewe mwenyewe ukatoa pongezi kabisa. Ah.
Tangu bwana wewe zile propaganda za kisiasa zile bwana wewe nao.
Ni ya uongo.
Ya siasa wewe. Hakuna kitu kama hizo, ndoa iko wapi? Wewe una ndoa hapa. Wewe wale mmoja hawezi Diamond hawezi kama vile kama ni wakubwa kichuki. Sisi kwa nchi sawa nchi. Kama Diamond.
Hapana, yeye ameshaoa bwana.
Kama nani, kama nani ndio
Hey, sikamwoa mke wake.
umemwona nani pale? Ndio shughuli nao.
Wewe tena wewe ndio usiongee. Juzi si nimekuona huko kwenye birthday huko mnalishana keki, unacheka cheka, unamparapara shemeji yako.
Sisi ni watu ndio sisi basi kwa Diamond ndio kutoka pale ndio wake mkumfuata.
Si nimeona Nasibu Msafiri.
Mbona ujakula karudi hapa kanaambia nikucheki. Kule kule bahari beach.
Eh, siku hizi anakaa Bahari Beach.
Anaambia nikupeleke kule, huko kule kwa Zombi kule kwake. Nikupeleke kule kwa salama.
Poa.
Hebu nifikirie kwanza, hebu nifikirie vizuri. Haya maneno yako sawa. Sababu wewe na mwanamume wako kutoka mmezungua bila kukutana. Nitakutana siku moja unakuja cha mpozi kibao umezungua. Kutana naye alafu kama mbili mpaka mtu kama kukumbuka alipotoka huyu anakutaja na mtu anakupenda. Kashakuwa kama mtu mdogo.
Basi hebu subiri.
Usiishi kwa sababu ya watu, uishi kwa sababu yako wewe. Kila siku nakwambia shauri zako, wewe kama si wako. Kama kwa mtu akutaje kwanza kuja kukumbuka. Jiulize ule mmoja akutana mademu wangapi wakali au wangapi wenye kumtaka Tanzania hii. Kwa nini wewe? Ndio mzuri. Sasa.
Bwana Idi Santos yuko kwenye wakati mgumu sana, na sidhani mpaka sasa hivi kama anazungumza na Zuchu ambaye ni shemeji yake. Maana Idi Santos ni mdogo wa Diamond, si ndio? Mdogo wa Diamond. Si mdogo, si nani, si mwanae, si mdogo wake. I don't know. Bwana Idi si alimpigia simu yule mrembo anaitwa Rita ambaye ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz, na waliweza kutrend few months ago, na walikuwa wanatupia na vijembe yeye pamoja na Zuchu mpaka anamwandalia vibao kata and all that. Kwa hiyo ilikuwa ni drama kubwa sana na ilikuwa ni story ambayo ime take over, umeona, mpaka Zuchu akaambiwa anajikuna. Do you remember it? Kwa hiyo akaambiwa Zuchu, bana, wewe unajikuna. Wewe mchafu unajikuna mwabibie, vya ndani havipo, huna lolote. Jamani, kujikuna si kawaida.